Naitwa Khalfan, nasoma DAE mwaka wa pili. Kabla hatujaendelea na kampeni hizi, lengo letu SUZA kitu kimoja,
Hiyo ndio dhamira yetu,
kimoja,
hiyo ndio dhamira yetu.
kwa sababu SUZA kuna wanafunzi, ndugu wanafunzi, lengo letu kuu tusahau kwamba sasa hivi mengi katika sanaa, lakini katika mazingira hawatekelezi. Sasa uongozi sanaa, ikiwa hamtaki sanaa katika uongozi, naomba pelekeni kura pale. Kama hamtaki kujuta, hamtaki kujuta wakati wenu, hamtaki kupoteza wakati wenu, wallahi thumma wallahi, pelekeni kura. Naomba na wagombea wangu, makamu wa rais ni Mheshimiwa Abubakar na Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Rubea, Ali Rubea, karibu Mheshimiwa Mama. Basi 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 basi, ndugu wanafunzi, Mheshimiwa Rubea ni mtu mzima kama mimi, ana busara na kupeni siri. Management ya SUZA inamtaka mtu mwenye busara na ushupavu kumshawishi kutekeleza majukumu ya wanafunzi. Sasa tukimpoteza Mwalimu Rubea Abubakar, tusije tukalaumiana kwa mwaka mzima. Naomba niwakaribisha wagombea waje kwenye ilani inshallah.
Asalamu alaykum. Kuifanya SUZA kuwa kitu kimoja, ifanya SUZA kuwa kitu kimoja. Hii ndio dhamira yetu, ni kuifanya SUZA kuwa kitu. Dhamira yetu ni kuifanya SUZA kuwa kitu. Nawashukuru sana, asanteni sana Mheshimiwa mgombea nafasi ya Rais wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, meneja wa kampeni kwa upande wa wagombea walioko mbele hapa, Maalim Khalfan, niwashukuru wanafunzi, lakini pia niwaite wananchi. Nimefurahi sana leo kuwa Chwaka, sana zaidi ya sana. Pembeni yangu ni mkalimani wa lugha za alama kwa wale watu ambao wana mahitaji maalum, na hili ni moja jambo kubwa sana kwa wale watu ambao wanahitaji mahitaji maalum ya kufahamu kile kinachozungumzwa. Unaona namna tunavyozingatia, kuthamini, kuwajali watu wa rika zote, wa hali zote na jinsia zote. Hili jambo kubwa sana. Baada ya hapo, nitoe tu wasifu wangu kwa kifupi sana. Jina langu kamili ni Abubakar Harith Bakar. Kwa vile na muda maalum wa kuzungumza, nimeshashika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika miaka ya huko nyuma, tukipata taaluma nyingine katika viwango vingine. Niliwahi kuwa waziri wa Katiba na Sheria katika Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar, ZJMMC. Baada ya hapo nikawa makamu wa rais wa chuo hicho cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma Zanzibar, ZJMMC.
Hivi sasa serikali inayomaliza SUZA, mimi ni waziri wa habari na mawasiliano, na hivi sasa naomba ridhaa yenu mnipe nafasi ya kuwa makamu wa rais wa Chuo Kikuu cha Taifa. Huu ni muhtasari tu katika nafasi za uongozi. Hayo ni machache katika wasifu wangu, lakini kwa nini leo tuko Chwaka? Leo tuko Chwaka kwa sababu moja ya msingi sana. Licha tutaeleza mengi,
Tutashawishi.
lakini pia tutashauri mengi, lakini yote hayo dhamira ni moja, ni kutupa sisi ridhaa yenu ili tuwe viongozi wenu, serikali, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Katika kauli mbiu.